Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayib. أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة العربية كما هي المألوفة كل السبت والأحد نحضر هنا في المركز تعلما بها وسائر العلوم. وكما هي العادة، قد تعودنا قبل الدرس أن نفتتح درسنا بالحوار، لكن اليوم إن شاء الله نعتذر إليكم لأسباب ما، لا الوقت لا يسع لنا أن نقوم بالحوار باليوم إلا ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. إذن وكما هي المألوفة نكرر معه ثم نعود ثانية للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، اللغة العربية، ما يتعلق بالسياسة، ما يتعلق بالسياسة. القسم الأول: انتخاب، انتخاب، برلمان، برلمان، مجلس النواب، مجلس النواب، حزب الحاكم، حزب الحاكم، حزب المعارض، حزب المعارض، دستور، دستور، مرشح الرئاسي، مرشح الرئاسي، استمارة، استمارة، مركز الاقتراع، مركز الاقتراع، صناديق الاقتراع، صناديق الاقتراع، فخامة الرئيس، فخامة الرئيس، عضو، عضو، عضوية، عضوية، عضو البرلمان، عضو البرلمان، رئيس الوزراء، رئيس الوزراء، حملات انتخابية، حملات انتخابية، اعتزل، اعتزل. طيب، درسنا لهذا اليوم إن شاء الله سيتعلق في مجال السياسة. Darasa yetu ya leo hii insha Allah itazunguka, ay sayadur, ay nahnu sanatabahhar fi majali as-siyasa, tutaogelea katika uwanja wa nini? Wa siasa. Kama in kuntum tatadhakkaruna, kama mnakumbuka, qad wa'adtukum sabiqan, niliwahi kuahidini huko siku za nyuma, annana nurid fi'lan an nata'allama wa natahaddatha hadhihi al-lugha fi jamii majali hayati al-insan. Tunataka kujifunza na kuongea lugha hii katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Kwa leo inshallah tuko katika misamiati, ima maneno yatakayohusiana na swali zima la asiasa, siasa. Mafhumu? Na kwa Kiarabu ukitaka kusema sera pia zinaitwa siasa tu hivyo hivyo, sawa hapo eh? Sera za chama fulani mfano siasa tu eh? Tayib. Kwa hiyo na hii darsa majina ya kuhusiana na upande wa siasa ni mengi, na inshallah tutayagawa katika darsa ili iweze kuwa ni rahisi kuyasoma. Na leo tutakuwa tuna majina kama 17 hivi inshallah, na huenda kama darsa mbili hapo zitakuja. Leo tutakuwa tuna alqismul awwal, tumeweka namba 1 kwa maana qismul awwal, sehemu ya kwanza. Itakuja sehemu ya pili, na ikiwa itahitaji tutafika mpaka sehemu ya tatu. Mafhum? Tayib, kullukum ma yataallaqu bisiyasati,
ما يتعلق
yanayohusiana na siasa. Jana tumesafiri taallaka, kitu kufungamana.
Kuhusiana. Na ndio maana kuna kitu katika balagha kinaitwa alaqatu. Alaqa, ule uhusiano uliopo pengine baina ya maana ile ya asili na ile maana ya fumbo iliyotumia kimajazi. Tayari hapo alaqa, uhusiano fulani. Kwa unataka kusema neno kwa Kiarabu, mal alaqatu allati bainakuma, ni uhusiano gani uliokuwepo baina yenu nyinyi, pengine bainahu wa bainak, baina yeye na wewe. Mal alaqatu, alaqa qa, tayari mafhum. Tayib, kullukum intikhabun. Intikhabu maana yake uchaguzi, na bila shaka nahnu nastaidu bitawajjuhi ila alintikhabat, tunajiandaa kuelekea kwenye uchaguzi, si ndio? Alintikhabu alama, uchaguzi mkuu insha Allah. Tayari lilam 2000, kwa mwaka 2025, mwaka 2025, si ndio? Kwa ma yataalaku bisiasa, kwa intikhabu ni uchaguzi. Sasa chaguzi zikiwa nyingi, intikhabatu, intikhabatun, chaguzi zikiwa nyingi. Inawezekana kuna uchaguzi wa wabunge, pengine wa marais, wa nani. Intikhabatu asili hii inatokana na filu intakhaba. Ipo filu intakhaba, amechagua au amechagua kiongozi lakini kupitia kura. Intakhaba, yantakhibu, intakhib, intikhabu. Ile pale asili sana ni masdari tayari hapo. Kwa intikhabu kuchagua, kwa maana uchaguzi. Kwa ukitaka kujiuliza kwa Kiarabu natawajahu ila al-intikhab al-am, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tayari ukisema ukitaka uchaguzi mkuu, intikhabu al-am, intikhabu al-am, uchaguzi mkuu, maana kule wa ujumla, intikhabu al-am. Tayib. Kwa intikhabu maana yake nini? Uchaguzi. Tayib. Kullukum barlamanu. Barlamanu hili ni bunge. Bunge lile ambalo kule bara pengine makao makuu anakuwepo wapi kule? Dar es Salaam ndo wapi? Dodoma sijui wapi. Barlamanu maanake bunge. Kwa barlamanu sio mbunge, mbunge ana jina lake tutamuona hapo si muda mrefu insha Allah. Barlamanu bunge. Lakini mbele tuna neno la tatu, kullukum majlisun nuwabi. Hili ni baraza la wawakilishi. Majlisu kwa Kiarabu baraza linaitwa majlis. Ukisema majlisul baladia, baraza la manispaa. Tayari hapo. Majlisul imtihanati, baraza la mitihani. Fahamu na mfano unataka kusema majlisul imtihanati Zanzibar, baraza la mitihani la Zanzibar au Tanzania pengine, tayari hapo. Tayib. Kwa hiyo majlisun nuwabi, maana nuwabi wale waliopewa unaibu, wawakilishi huwa tumewawakilishi. Akiwa mmoja naibu, ukisema naibu ina maana kama unataka kusema muwakilishi unachukua neno naibu majlisi nuwabi, maana yake niaba baraza la, maana yake ni mwakilishi. Wakiwa wengi ndo hawa nuwabi wanaitwa wawakilishi. Kwa majlisu nuwabi, baraza la wawakilishi, mwakilishi naibu majlisi nuwabi. Mafhum? Tayib, kullukum hizbul hakimi. Hichi ni chama tawala. Hizbu chama. Cha ajabu ni majina ambayo Waislamu hivi sasa kwa sababu ya swali zima la watu kujigawanya makundi makundi, madhehebu madhehebu, utasikia tu wanatupia na majina, we hizbu sijui nini. Mara nyingine anayezungumza neno la hata hajui maana yake nini. Tayari hapo. Hizbu asili ni kundi, lakini kwa maana chama skoti huwa ni kundi la watu. Kwa hizbul hakimi, chama tawala. Na kwa mantiki hiyo inawezekana kila mtu akawa na wengine chama chake. Kwa hata ukimwita mwezo hizbu, inawezekana naenda ongea humo humo kwenye hizbu. So hizbu kundi tayari hapo, chama kama pengine huko huko yuko sehemu fulani tayari hapo. Kwa hizbul hakimi, chama tawala. Vikiwa vingi vinaitwa ahzabu. Ahzabu siasia, pengine vyama vya siasa. Ahzabu kaida chama tawala huwa kinakuwa asili kimoja, lakini vyama pinzani tutaviona ndo mara nyingi vinakuwa zaidi ya kimoja. Sasa ahzabu siasia ni vyama vya siasa tayari hapo. Kwa hizbul hakimi chama tawala. Tayib, kullukum hizbul muarid. Chama cha upinzani. Muarid asili ya fil arada, ile kupinga. Sasa hivi kwenye nchi mara nyingi ndio viko vimoja. Hivi unaweza kusema ahzabul muarida, vyama pinzani yani. Tayari. Muarid kitu kupingana. Maana hivi vinapingana na hichi, si ndio? Kwa vingi ahzabu almuarida, vyama vya upinzani. Muarida, muarida Ahzabu almuaridati, vyama pinzani. Tayari pengine labda pengine Chadema si nani, tayari hapo ICT si nini, sawa hapo. Ahzabu almuaridati, vyama vya upinzani. Hizbul Hakim, chama tawala. Tayib. Ya Sheikh Nasir, mal hizbul hakim fi watanina Zanzibar? Ni kipi chama tawala nchini petu Zanzibar? CCM. Inshallah. Tayib, kwa hizbul muaridi chama pinzani. Vikiwa vingi ahzabu almuarida, vyama pinzani. Tayari hapo. Tayib, kullukum dusturun. Dusturu katiba. Tumeileta hapo kwa sababu inahusiana na masuala ya siasa kwa ujumla. Dustur katiba, dusturani dasatir, katiba zikiwa nyingi. Dustur Tanzania, dustur Jumhuriyati Tanzania, katiba Jamhuri ya Muungano, Ittihadiyati Tanzania. Tayari. Dusturu Zanzibar, katiba Zanzibar. Madha yakulu dustur, katiba inasema. Tayari hapo. Kwa dustur, dusturani, dasatir, katiba zikiwa nyingi. Mafhumu? Kwa kullukum murashahu riasi. Huyu ni mgombea wa urais. Murashahu. Kwa ukitaka kusema mgombea yule anaitwa murashahu, au pia inajuzu kusema murashihu, pia sio tatizo. Mgombea arriasi ya nafasi ya urais. Tayari hapo. Kikaida katika nchi atakuwepo mtu anagombania nafasi ya urais, si ndio? Au watu. Murashihu riasi, mgombea wa. Kwa hiyo chukua kamata neno mgombea yule wa chama katika siasa anaitwa murashih. Hadha huwa murashihuna murashahuna, huyu ndo mgombea wetu. Fi hadhihi almintaqa, katika jimbo hili tayari, mintaqati Nungwi, jimbo la Nungwi, si ndio? Tayib, idhan murashahu riasi ni mgombea wa nafasi ya urais. Sheikh Kombo, turidu an takuna murashah? Inshallah. Inshallah. Tayib, kullukum istimaratun. Istimara ni ile fomu. Kikaida wagombea urais wanatakiwa wachukue fomu, au hata ile fomu unaojaza kwenye maandishi kwa Kiarabu inaitwa istimaratun. Ama ile uniform tunaikusudia, mfano kama zile labda uniform za kishuleni inaitwa ziyun kwa Kiarabu. Ukisema ziyu almadrasiyu au madrasa, uniform ya shule ziyun. Ama hii tunakusudia fomu ile ya kuwa unapewa kwenye karatasi ujaza, aidha pengine unaomba jambo fulani, au pengine ndo kama hayo maswali ya siasa tumeingiza hapo, istimaratun inaitwa kwa Kiarabu. Tayari. Ehe. Tayari hapo. Kwa hiyo na ipo filu inaitwa abba. Abba ndo amejaza. Abbatu istimara, nimejaza fomu. Abba yuabbiu, amejaza. Tayari. Hal abbata alistimara, ushajaza fomu. Kuandika mle mnamotakiwa amejaza ile. Tayari abba. Tayib. Kullukum markazul iqtira. Kituo cha kupigia kura. Tayari. Iqtira kumbe ni masdar ya fi'lu iqtaraa. Abbaa ndo amejaza. Kwa markazul iqtira, kituo cha kupigia kura. Iqtira ni masdar ya fi'lu, semeni iqtaraa. Amepiga kura hii. Fi'lu iqtaraa yaqtari'u, uzani wa iftaala huo, si ndio? Iqtaraa amepiga kura, yaqtari'u anapiga kura, iqtari' piga kura, iqtira'u ndo ile pale masdar kupiga kura. Kwa kisa markazul iqtira', kituo cha kupigia kura. Vikiwa vingi vinaitwa marakizu. Hapa pameitwa markaz kwa sababu ni kituo kwa Kiarabu. Marakizu vituo. Marakizul iqtira'at, vituo vya kupigia kura. Mara nyingi kwa sio kimoja. Au baadhi ya wakati pia huitwa nuqatul iqtira'. Tayib, kullukum sanadiqul iqtira'. Masanduku ya kura hayo. Sanadiq. Sanduq kwa Kiarabu ndo sanduku au boksi lile. Kwa Kiarabu boksi sijiuza linaitwa vipi? Sanduq. Sanduku ndo sanduku au boksi. Yakiwa mengi ndo haya hapa sanadiqu fa'ailu wauzane. Sanadiqul iqtira', maboksi ya kura. Box. Maboksi au masanduku ya nini? Ya kura yale yanaitwa sanadiqu al-iqtira'. Tayib, kullukum fakhamatu rais. Fakhamatu rais manake mheshimiwa rais. Ukimuita fakhamatu rais, jaa fakhamatu rais Zinjibar fi hadha almasjid, kaja mheshimiwa rais wa Zanzibar katika msikiti huu Dr. Hussein. Tayari mafhum. Kwa fakhamatu rais, mheshimiwa rais. Unaweza kumuuliza mtu hal jaa fakhamatu rais, je, kaja mheshimiwa rais? Naam, jaa. La, lam yaji, hakuja. Tayib, kullukum udhun. Udhu manake mwanachama. Katika chama huwa kuna wale wanachama, si ndio? Asli ya neno udhu kiungo. Hata kifiqhi kikitajwa sana ile maswali ya tayammamu kule, udhu kiungo, lakini mwanachama naye ndo kiungo, anaungo. Ndio maana Arabu akatumia hivyo kwa sababu naye anaunga unga kile cha, maanake kwa mjumuiko ndo kinapatikana hicho kitu cha kwa udhu mwanachama. Tafahamiana hapo eh? Udhu mwanachama, wakiwa wengi wanachama, a'dha'u wanachama, ingawa ndo wingi wa viungo pia eh? A'dha'u alhizbi, wanachama wa chama, hizbi alhakim, pengine a'dha'u hizbi alhakim, wanachama wa chama pinzani, hizbi alhakim, chama tawala yani, sawa hapo eh? Sio pinzani, hakim tawala eh? Uluwiyatun, semeni uluwiyatun. Tayib, huna najidu kalimataini, hapa tunakuta maneno mawili, kuna uluun mwanachama, uluwiyatu wanachama. Mfano unaweza kusema jamani, naomba wanachama na mie, uluwiyatu. Tafahamiana? Ehe, uluwiyatu wanachama. Tafahamiana hapo eh? Sasa na nabii mtume, nubuwatu utume. Nubuwatu maana yake nini? Ule utume wenyewe. Kwa hiyo uluun mwanachama, uluwiyatu wanachama. Kuna kitu kwenye sarfa tumekisoma hichi. Hii inaitwa nani ile? Nani masdaru sanai. Tushafahamiana? Mfano insanu binadamu, insaniyatu ubinadamu. Tumesoma kwenye ilmu ya sarfa. Ukirejea kwenye darasa za nyuma huko inshallah utaikutia uluwiya wanachama. Ubuwiyatu ubaba, umuwiyatu au umawiya, umuwiyatu umama, upande wa umamani pengine. Tayib, kuliko ulu albarlaman. Sasa ulu albarlaman ndo mbunge, ma kiungo wa lile bunge, ina maana ni mbunge. Ulu albarlaman, wakiwa wengi a'laul barlaman, wabunge. Jaa huna a'laul barlaman, wamekuja hapa wabunge. Watabarra'u qalila, na wakachangia kidogo. Tabarra kitu kuchangia, maswali ya pesa eh? Tabarra kullukum tabarra, tabarra kullukum tabarraa, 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 tabarraa. Tayib, man yastati'u an yufarrika lana hadhaini alfi'lain, nani anaweza kutofautishia sisi fi'li hizi mbili? Kwa sababu kuna moja tabarraa bil aini akhiru, kwa aini mwisho, wa tabarraa bil hamza, kwa hamza, si ndio? Nimeziandika kusudi kwa sababu zina maana tofauti. Sisi tunaikusudia hii tabarraa hii kukuchangia pesa. Uridu an atabarraa walau qalila, nataka nichangie japo kidogo. Maswali ya pesa inahusikana na nini? Ama kuchangia mfano mawazo au rai, ipo fi'il inaitwa iqtaraha, hiyo amependekeza rai. Iqtaraha ipo iqtaraha, amependekeza rai ya jambo eh? Aqtarihu qalila, anapendekeza kidogo. Lakini tabarra amechangia michango ya pesa ya nini mali. Tabarraa amejitoa, amejitoa katika jambo. Tabarraa, idh tabarraa alladhina tubi'u, kuna aya kwenye Qur'an, wakati watapojitoa wale waliofuatwa duniani. Watu si wanafuata wale watu mataghuti wao wanaowapotosha wakubwa wao tare wao ambao wako kwenye batili na wao wanafanya zile batili, basi wale siku ya kiyama watajitoa. Idh tabarra alladhina tubi'u, wakati watapojitoa wale waliofuatwa. Lamma ra'au al'adhab, wakati watapoiona adhabu, wanasema na nyinyi mlikuwa mna akili sawa hapo, kwa nini mkatufuata? Kila mtu anamtupia mwenzake. Tayib, kwa tunaona kwamba swana nini nani ile, kwa hiyo tumesoma ulul barlamani ni mbunge, wakiwa wengi Allah. Tayib, kwa ukisema kwa Kiarabu hadha huwa uluna albarlaman, huyu ndo mbunge wetu. Hadha huwa, huyu ndo, ukisema kwa Kiarabu kitu tushafahamiana. Hadha huwa abi, huyu ndo baba. Kiarabu hicho jamani. Hadhihi ikiwa kina sifa ya kike, Hadhihi hiya ummi, huyu ndo mama. Kiarabu hicho jamani, unajua hapa kila kitu tunaandika kwa sababu ndo lugha. Sawa hapo. Hadha huwa abi, huyu ndo hadha. Hata umwambia mtu hadha huwa baiti, hii ndo nyumba yangu. Wa hadha huwa baitu abi, na hii ndo nyumba ya baba. Wa hadha huwa baitu Hasan, na hii ndo nyumba ya Hasan. Hakadha. Wa hadha baitu Nasir. Tayari. Hadha huwa maktabul mudir, hii ndo ofisi ya mwalimu mkuu. Inawezekana upo na Waarabu, neno muhimu hilo unatumia. Hadha huwa masjidul markazi, huu ndo msikiti wa markaz. Tayari hapo eh. Hadhihi hiya ummi, huu ndo mama. Hadhihi hiya ukhti, huu ndo dada. Hadhihi hiya jaddati, huu ndo bibi. Kwa hapa unataka kusema hadha huwa, huyu ndo mbunge wetu. Hadha huwa ulwuna, utaunganisha hii kwenye dhamiri ulwuna albarlaman. Huu ndo neno barlamani, huwezi ukajiweka dhamiri kwenye neno hili eh. Ulwuna, hadha huwa ulwuna albarlaman, huu ndo mbunge wetu. Ismuhu Nasir. Tayari hapo eh, jina lake Nasir. Haka mafhum. Tayib, kullukum raisul wuzara. Raisul wuzara ndo waziri mkuu, rais wa mawaziri. Maana waziru kwa Kiarabu waziri mmoja, akiwa kike wazira tu eh. Ndio hivyo tumesika tumewahi kupita darasa moja kuwasoma mawaziri, waziru tarbiyati wa taalim, nadhani tumeshapita waziri wa elimu tayari. Sasa wuzara ndo mawaziri. Sasa ukisema raisul wuzara, maana rais asili ya neno rais kwa Kiarabu mkuu wa sehemu. Hata ukisema raisul amal, mkuu wa kazi. Umepewa kazi yule mkubwa yenu anayekusimamieni kila kitu, anaye nini, ndo anaitwa raisul amal. Tayari hapo eh. Kwa maana raisu alwuzara, hata sheha anaweza kuitwa raisul qaryati au qura, rais wa vijiji kama sheha. Tayari hapo eh. Ingana na jina lake Sheikhul Mintaqa, mara nyingine huitwa hivyo sheha, anaitwa Sheikhu al-Mintaqa. Tayari hapo. Au raisu alwuzara ni waziri mkuu. Tafahamiana hapo eh? Man waziru, man raisul wuzara fi Tanzania? Tanzania nani waziri mkuu? Naam. Naam. Raisul wuzara. Alaisa Kassim Majaliwa? Lastu utakida laki adhunnu Kassim Majaliwa, sahi? Shaiwa. Kwa raisul wuzara, waziri mkuu. Tayib. Hamalatu intikhabiyatun. Kampeni za uchaguzi. Kwa neno hamalatun intikhabiyatu, kampeni za uchaguzi. Kwa mfano kama hivi sasa, badaat muamaratu siyasiya, imeanza mikutano ya siasa, si ndio? Badaat filu badaa, badaat mu'tamaratu, laisa muamaratu. Kuna maneno mawili. Ukisema muamaratu, njama za maadui, muamaratul aada, njama za maadui. Lakini hapo ukisema badaat mu'tamaru, mu'tamaru ndo mkutano. Sasa ikiwa mingi, badaat mu'tamarati, badaat mu'tamaratu as-siyasiyya, ishaanza sasa mikutano ya siasa. As-sayyaratu min kulli makan, tena magari kila sehemu, si ndio? Badaat mu'tamaratu siyasiya, imeanza mikutano ya kisiasa. Wa badaat alhamalatu, wa badaat hamalatu intikhabia, na kampeni za uchaguzi jahiza yani. Tayib, kullukum i'tazala. I'tazala ndo amejiuzulu. Asili ya filu i'tazala amejitenga. Ya'tazilu anajitenga. I'tizal kujitenga. Lakini ndo hii i'tazala amejiuzulu. Makijiuzulu ndo amejitenga maana. I'tazala amejiuzulu. Ya'tazilu unaweza kusema i'tazala ar-raisu mansibahu, waziri kajiuzulu cheo chake. Mansibu ndo cheo, mansibu riasi, cheo cha urais. Bado yanakuja maneno inshallah, kwa sababu pana maneno mengi hatujakuta maneno kuhusiana na kura. Kuna maneno nini, kura ya maoni inaitwa vipi, nini serikali inaitwa vipi, kuna mengi hapo inshallah yanakuja inshallah. Kwa leo anaktafia, kwa leo tutosheke bihadha alqadri, na kiasi hicho. Kwa kumbuka tu leo tuko katika fi majali siasa, uwanja wa siasa, na kwanza tuko darasa kama ni qismul awwal, sehemu ya kwanza, na tumesema intikhabun maana yake uchaguzi, si ndio? Barlamanu tumesema ndo nini? Bunge. Majlisun nuwabi tumesema nini? Baraza la wawakilishi. Kadhalika tukasema hizbul hakim ndo nini?
Chama tawala. Kadhalika hizbul muaridhi, chama pinzani. Tukisema vikiwa vingi, ahzabul muaridha, vyama pinzani. Kadhalika dustur, tumesema ndo nini? Katiba. Kadhalika murashahu riasi, mgombea wa nini? Rasi. Wakiwa wengi murashahuna, eh? Tayari hapo eh? Kadhalika istimara, tumesema fomu ile ambayo unapewa karatasi ujaze au umeomba jambo fulani, istimara. Na fi'lu kujaza tumeisoma inaitwa abbaa, tumeiandika muda ule amejaza fomu. Kadhalika markazul iqtira, kituo cha kupigia kura, au mara nyingine huitwa nuqtatul iqtira, kama vingi nuqatul iqtira, pia vituo eh. Kadhalika sanadiqul iqtira, masanduku ya kura yale. Unaweza kusema usriqat, yameibiwa, sanadiqul iqtira, masanduku ya kura. Tayari hapo eh. Kadhalika fakhamatu rais, mheshimiwa rais. Kadhalika udhun, mwanachama, udhuwiyatu, wanachama ule wenyewe. Kadhalika udhul barlaman, tumesema ni mbunge, kwa kiwangi a'dhaul barlaman, wabunge. Kadhalika raisul wuzara, waziri mkuu, maana ke rais wa mawaziri wote na ndo waziri mkuu, si ndio? Kadhalika hamalatu intikhabia, kampeni za uchaguzi. Kadhalika i'tazala, amejitenga na jambo au ndo amejiuzulu. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum ghayata shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat, bali tunashukuru wasikilizaji wote na wafuatiliaji wote wa channel hii, aina makanu fil alami umuman, popote walipokuwa duniani kwa ujumla, ai kwa maana sawaan kanu fi sharqi am fil gharbi, sawa kwa mashariki au magharibi, au fil janubi au kusini, au fi shamali au kaskazini, wa hata lau kanu fi dakhili Tanzania wa khariji Tanzania, na hata kama watakuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Natamanna lahum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli marad wa hifdhan min kulli su'i bani adam wal jan, wa naqulu lakum dumtum tayyibin wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa fi darsi al-muqbil insha Allah.